Basi habari nyingine katika magazeti ya leo, mambo 7 yaliyombeba Janabi WHO.
Rebecca.
Bana Janabi katoboa.
Katoboa.
Bana ile nafasi ilikuwa yetu yetu tu.
Ilikuwa ni swala la muda, swala la muda tu.
Yaani ilikuwa swala la muda, ilikuwa ni yetu yetu.
Lakini kazi imefanyika.
Lakini pia tumejitahidi kwenye kampeni jamani,
Kazi imefanyika, of course.
We,
Of course.
tusichukulie poa.
sidhani kama kuna mgombea yoyote alifanya kampeni ya level aliyofanya jana.
Alipambania Janabi.
Yaani mzee Kikwete mkono kwa bana, nchi ngapi zile kazunguka sijui mzee Kikwete na Janabi kamshika mkono.
Katembea na ujumbe maalum. Ule ujumbe ule. Twende huku, twende huku, twende huku.
Jamani huyu hapa.
Ile utoboe alafu aenda kakutana mpaka na yule mwamba mshikaji wake Zembwela yule.
Traore.
Akampa gwala.
Akampa ngwende.
Mpagwala ndio.
Kwa Janabi kama kanaogopa hivi, Janabi kama amerudi nyuma hivi. Hata ile jamaa ile wale walinzi wake wanasikia joto yeye mwenyewe.
Ibrahim Traore.
Pika mpaka kule JK kafika kule. Kazunguka.
Yote kumnadi
Kaenda mpaka chini Kongo huko kaenda. Imezunguka bwana.
ndio.
Na imeitika ngoma hiyo hapo.
Kwa hiyo bwana, bendera imepepea
Bendera imebebea kwa sababu WHO ni kubwa duniani.
kanda ya Afrika.
Hii kanda ya Afrika sasa.
Yani kanda ya Afrika, lakini sasa duniani ni moja kati ya taasisi kubwa zenye mashiko.
Kubwa ndio.
Sana.
Afya ni muhimili. Kwa hiyo kwa kujulikana huko Afrika, yupo mwamba kutoka Tanzania. Katika namna moja ama nyingine, najua kuna mataifa mengine kuna vijana wamejizima data, ukimuuliza mlima Kilimanjaro uko wapi, anaweza kukutajia hata Portugizi. Kwa hiyo katika namna moja au nyingine itatupeperushia bendera.
Hivi of course.
Ndio.
Kwa upande huo. Lakini vile vile mimi ningependa kujua vile vile, maana siku moja natamani tukipata na wasaa akizungumza labda.
Yeah.
Tujue na faida nyingine ambazo zitokana na kampeni kubwa sana hii.
Yeah.
Sidhani kama ni zaidi ya kujua sababu kuna nini kama taifa tunanufaika kwa kupata mwakilishi kutoka nchini kwetu.
Gharama ni kubwa sana tunanufaika nalo.
Pengine na mengine hatuyajui.
Ni kweli
Ningetamani kuyajua kwa kina. Maana tumepambania sana, sio kawaida ile.
Kwa hiyo isiwe sio kwamba ni sifa tu kama nchi.
gharama ni kubwa.
Hiyo moja amesema Zembwela kwamba tutajulikana kwa Tanzania, mkurugenzi mkuu sijui wa WHO Africa kutoka Tanzania.
Haiwezekani. Hiyo ni moja kati ya gharama zote zile.
Kila mara yake ndio from Tanzania. That is one.
Faida nyingine sasa.
Hiyo sasa nyinginezo sasa.
Zinginezo sasa ambazo tumetumia gharama kuisafirisha ile timu yote kwenda kutafuta kura.
Muda wa mzee JK sio mchezo. Babu yule ujue. Nikajitoa.
Unajua cheza na wajukuu. Yule bwana yu kafanya naye sana pale kwa taasisi ya Jakaya.
Unaona? Mwanae sana sema. Mwanae sana.
Kaona da isikubali kumwacha mwana.
Huyu yani huyu alikuwa daktari wake.
Alikuwa daktari wake.
Hapo alipotoka akamkabidhi JKCI.
Huyo alikuwa daktari wake pale JK.
Unaona?
Kwa hiyo huyu kailinda ile mpaka alivyohamishwa kuja kwa mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Muhimbili, lakini misingi yote JKCI. Profesa Janabi.
Kuna nini?
Kwa tumpe pongezi sana Profesa
Jembe,
Sana Prof bwana,
Janabi,
anaweza. Ni mtendaji.
tunakupa pongezi
na tujipongeze kama Tanzania.
kama Tanzania.
Hako kweli.
Kurasa za magazeti.